Of course mimi naitwa Ali, karibu kwenye exclusive interview na Issa Azam Mnyama. Tumepata kupiga naye story na tunajua sasa hivi moto umewaka pale nyumbani kwao, ama na, ile kauli nyumbani kumenoga bado inaendelea. Issa, mambo vipi?
Ah, safi kaka. Nashukuru sana. Tunashukuru sana, tunashukuru mji umepoa, mji mzuri kabisa. Ingawa uchawi una nguvu sana. Uchawi una nguvu sana. Jua tu hivyo.
Bwana Issa, mara mwisho kupiga story ulitupenyeza za ndani kuhusiana na Saido. Baada ya masiku kadhaa kweli Saido kama kuondoka. Kuna watu wanasema kama Yanga walishindana na Saido kwenye issue ya mshahara na mkataba. Hii story tupe tena za ndani leo.
Ah, za ndani kabisa Saido kwanza ni mtu wa Mungu. Anasali sana. Kwa hiyo mambo ya tunguli na yeye ni vitu tofauti. Kwa hiyo pale Yanga hawezi kukaa kwa sababu ni mabingwa wa ushirikina. Kwa Saido ameona hapa mimi bana, mimi mtu wa ibada bana. Kwa hiyo baadhi ya vitu kwa fasu dawa nini, walimpa dawa akafukia uwanjani akakataa. Mechi kama tatu. Kwa wakamuona hana nidhamu. Lakini ndio mchezaji ambao kawabeba sana. Mwenye macho kaona, mwenye masikio alikuwa anasikia redioni. Saido! Kwa hiyo sisi kama Simba, ningependa Simba kama klabu yangu, ningefurahi nikiona Saido anakuja kutupambana pale Simba na anafanya kazi, sababu mtu ambaye anajua, ana uzoefu mkubwa sana, tajiri, mtu wa ibada, ana hofu ya Mungu. Na Simba ni timu ya watu wa dini, watu ambao hawana mambo ya uganga uganga. Watu ambao ikiwa baridi sana tunawasha moto.
Baada ya tuliona kocha ametupiwa virago vyake Pablo Franco Maldini kutokea pale Spain, Madrid. Ni kweli kocha wa Madrid
Wale Pemba ndugu yangu, duka linafungwa alafu mtu atie kufuli na anamka asubuhi. Hatari Pemba. Pemba yule. Pemba balaa. Kwa ndugu yangu, wala Yanga wasitambe. Hawana mapembe, hawana kwato. Hawashtui kwa kitu chochote. Yanga tumewafunga nusu finali bao 4. Tumewafunga finali. Kwa sisi kwetu hawatushtui. Na kawaida ngumba akipata mimba mji mzima mate. Hii ni kawaida. Kwa sisi hatuogopi na tunawashangaa tu. Kwa hiyo moja ya furaha yetu sisi ni kupata muda na wakati wa kupiga msasa timu yetu. Mwendo wa msasa.
Kwa maana technical bench wote akina Matola na wenzake wote wanatakiwa kuondoka.
Usimeshe ni mtu. Benchi la ufundi watu wacha kidogo.
Unaweza ndo pale.
Blaza, umeona Yanga walitoa paka kina Kevin Yondan. Wale walikuwa ni masini ya timu. Ukiwa unafanya marekebisho, usiangalie angalie eti huyu Issa mwanae na Diamond, sijui mwanae na Mwijaku H Baba si Baba Levo. Usiangalie. Fanya hivi. Afu sikilizia matokeo. Lakini kwa matokeo sasa kuna vitu viwili. Kuna kufeli, kuna kufaulu.
Ndio kijamii. Comment yako ni nini?
Comment yangu utavuna ulichopanda. Yeye kaja hapa Pablo hakuna alichotupa zaidi ya kutupa mapinduzi. Kwa hiyo kaja hapa kwa hatua aliyofanya, kazi alizofanya, ile ndio uwezo wake na amestahili kwenda vile, na sisi tunamuaga kila laheri. Na ningefurahi tena benchi la ufundi lipigwe mswaki, ningefurahi mimi. Unajua kila mtu anapo jicho lake. Mimi ningefurahi benchi la ufundi lile lipigwe msasa mkubwa chwa, tuweke watu wapya. Hii mambo ya riziki haya. Chakula watu wengine wale. Sisi hapa tutajiunga hapo. Na nimejiunga hapo ya Simba hapa. Na ni elfu ishirini na ngapi nimejiunga. Nimejiunga hapo ya Simba. Nimejiunga hapo ya Simba. Hii hapa nipo kwenye hapo ya Simba. Nipo nimeshajiunga, nachangia Simba, nanunua jezi, naingia uwanjani kwa fedha, nalipia VIP. Kwa hiyo pale ni kwenye riziki. Tupishane, tupishane. Kwa ningefurahi sana wala ukula inatoa. Baba
Endelee hivi hivi ubingwa atausikia.
Bila ganji mambo yaendi. Watu wameoa pale, wana familia zao, wengine hawana elimu. Unaambia mtu anakuja kwa kwambia say, sasa say ajua English. Say why? Say ndo nini? Haelewi, unamvuruga tu, analinga sana. Halingi yule msomi babla. Babla msomi anaangalia mbali. Kwa sasa hii utakaa sehemu uta nini? Sio pale Azam. Lazima uangalie kama mpira wa kibongo, lazima uhonge. Sawa, lazima watu wale, lazima watu wakaroge, vyote vimo, ndio mpira wa Kitanzania ulivyo uko hivyo. Sasa unaambiwa nini? Email.
Mganga ana email. Mganga ana email kaka. Kwa pale Azam tumechukua ndoo 2012 kwenda 13 nikiwa Azam. Si meneja akiwa Jibidari Saidi. Bingwa wa kuchezesha alikuwa Musa Bonge. Tuko ndani huko, hatari. Sawa. Uchawi, dua, sisi wenyewe tunachukua hela sehemu, tunaroga, wazee wapiga dua, swali limeenda. Kuwafunga Simba bro, soma siala. Za ndani kabisa kuhusu tajiri Manji. Tajiri Manji, maana ambacho kichomtoa kwenye game ndo kama Barbara. Ukiweza kusimamia haki sawa sawa, ukavunja ganji, basi kwenye game unaondoka. Mpira wa kibongo ganji ni 70%, mimi ganji liwepo. Alafu cha pili lazima uwe na chawa wale. Inampa Barbara. Ganji lazima iwepo. Sasa Barbara amesimamia haki na kuvunja ganji. Watu hawezi kumpenda. Ambacho ndo kisa ambacho kikijemkuta ndugu yetu Manji za ndani kabisa nakupa. Baada ya Manji kununua game ya Yanga na Mazembe miaka 4 iliyopita huko, na ilikuwa ni game ambayo kubwa. Ramadhani ilikuwa ni ya 23 ya 10 na watu wanaelekea kwenye Idi. Ganji za nguo za sikukuu za wanao wanazipata kwenye mechi hiyo. Furaha yao wanaipata kwenye mechi hiyo. Ganji za askari mlangoni na nini na nini kwenye mechi hiyo. Manji ile mechi akawa amenunua, ikawa bure. Pale ndo watu wanaanza kumchukia Manji. Wakamwambia sasa wewe ukae kwenye mpira ufai. Sisi tukale wapi? Kuna watu wao mechi hizi anajenga, anapaua, anatia jisam, anatia tiles. Mechi hizi Simba Yanga, Simba Yanga. Sasa wewe hizo mechi ununue. Afya kale wapi?